Wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia ili tusikize habari njema ya ufalme wako. Asante kwa sababu neno lako linakwenda kufanyika baraka katika maisha ya kila mmoja. Asante maana utakwenda kutuponya sote kwa neno lako, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Natamani nichukue muda huu nisemezane na wewe mahali popote ulipo. Bwana akubariki sana na akutende mema. Ni kweli umeingia mwaka mpya na wengine hawaoni tofauti ya mwaka uliopita na mwaka huu tunaosema ya kwamba ni mwaka mpya. Maana yale machozi waliokuwa wanalia 2023 ndiyo machozi ambayo bado wanalia mpaka leo. Hizo shida walizokuwa nazo 2023 ndiyo shida wako nazo mpaka saa hii tunavyoongea. Yale mapito waliokuwa wanapitia ndiyo wanapitia mpaka leo. Ile kisirani iliyokuwa kwa nyumba ndiyo bado iko hata kuamkia leo. So watu wanapoongea habari za mwaka mpya, yeye hakuna tofauti ya mwaka mpya na mwaka uliopita, maana anaona maisha aliyokuwa anaishi ndiyo bado anayaishi hata leo. Madawa aliyokuwa anakunywa ndiyo bado anayakunywa mpaka saa hii. So hawezi akaambiana the difference of a new year and last year. Yale mapito, matatizo yaliyokuweko kwa maisha yake ndiyo bado anayaona. Yani maisha ni yale yale, nothing has changed. Na alienda kwa mkesha akatabiriwa, akaambiwa mwaka mpya na mambo mapya, lakini hakuja kuwa kitu kipya chochote kile. Akaambiwa Januari Mungu ataanza, na akapewa unabii wa kila aina, akapakwa mafuta. Na Mungu akaahidi mambo mengi katika maisha ya wanadamu. Ni vigumu sana mtu akachukua nguruwe akaiosha nguruwe, na anajua tu baada ya dakika akimaliza kuiosha inarudi kwa matope. So hakutatarajiwa mabadiliko pale, maana watu wengi walikesha kanisani, mkesha ulipoisha wakaenda kunywa pombe. Watu wengi walikesha kanisani, na pia alipomaliza kuwatabiria mwaka mpya, asubuhi ilipofika wakaenda kuchukuana na wanawake wa wenyewe. And they still waiting for the prophecy to be fulfilled. Walikuwa wanangojea kesha ishe waende walipe lonji, na bado hao hao ndio wanaotarajia unabii wa mwaka mpya utendeke katika maisha yao. Ehe. Unajua hauwezi kunipenda Neno lililoachiliwa kwa maisha ya mtu litimie. Hakuna siku Mungu aliacha kufanya kazi katika maisha ya wanadamu. Ni wanadamu husababisha kazi ya Mungu isionekane katika maisha yao. Kuna watu walienda kesha wakatabiriwa, na baada ya siku mbili wakaenda kuchukua majini kwa ajili ya biashara, wakaenda kuchukua kamuti juu ya biashara, na bado mtu huyo anasema na pasta alitabiri mwaka mpya nitamiliki. Na nabii alitabiri mwaka mpya nitamiliki. Ndio maana mimi sikuwa na time ya kutabiri, nilikuwa na time ya kufundisha. I had a time to teach, not to prophesy. Kuna mahali Yesu alisema chakula ya watoto haiwezi ikapewa umbwa. Alikuwa anamaanisha nini?